Nabii Meja, watu hawaamini Yanga.
Naam.
Watu wanasema Yanga mnaishi kifamilia sana, uwezo wenu ni mdogo. Hizi kelele wewe unazizungumziaje kama shabiki wa Yanga?
Sasa sijui kwenye engo gani, kwa sababu
Watu hawaamini tu ushindi wenu, kama jana wanasema familia.
kwenye yani kama huyu anayezungumza hivyo pengine mechi alikuwa anaisikiza kwenye redio. Lakini kama ulikuwa unaangalia mechi unaona namna ambavyo tumestruggle mpaka ile mimi binafsi nilikuwa uwanjani mpaka dakika za mwisho ngine tumeshika mioyo yetu tukiwa tunaamini pengine mechi itakuwa suluhu. Alafu katika mechi Yes, match fixing mara nyingi watu wanakuwa wanaomba goli moja.
Itakuwa sare.
Sasa nilimsikiliza Wakanda akizungumza, sio alikuwa anazungumza katika engo ipi? Alikuwa anasema kwamba ile goli la pili ambalo la Dube analifunga, anasema kwamba beki sio itakiwa awe wapi na beki awe wapi.
Kwenye ile
Umeelewa? Sasa sijui kama katika dunia hii hakuna mechi ambayo striker anaweza akafunga akiwa peke yake. Sijui kama ameangalia michuano yote. Yaani kwamba hakuna tukio lolote lililotokea duniani kwamba ikawa free header. Yaani ile ndio ilikuwa ya kwanza, kwa sababu tusijikite kwenye vitu ambavyo hata havina maana kwenye mpira. Mechi ya jana ilikuwa mechi ngumu kwa Yanga kwa namna nilivyoiona, kwa sababu KMC pale Yanga kwenye mechi tatu zilizopita angalia matokeo alikuwa anayapata.
Wacha bwana.
Na kwenye mechi kwenye
Na KMC, na Yanga tangu anza kucheza KMC huu ndio ushindi wa goli chache.
Haja.
ni ushindi wa goli.
Goli mbili ya.
Tatizo ni nini? Yaani Yanga unajua ni kama chumvi, haina sifa kwenye mchuzi. Yaani ikizidi tatizo, ikipungua tatizo.
Hizo.
Tungefunga jana 6 au 4. Umeelewa? Wangekuja na maneno mengine. Sasa ukiona timu haizungumzi maana yake timu haina ubora na timu ndogo. Yanga ni timu kubwa bro. Kwa hiyo wacha wazungumze wanachokizungumza, lakini sisi mashabiki wa Yanga tunajua kwamba jana tumeshinda, tunaongoza ligi na timu yetu ni bora. Msijauona urafiki wote. Kama urafiki wale wangetuachia, kama tunaweza kumpiga Prison goli 6. Umeelewa? Sasa 4, si ndio?
Goli 4 please.
4. Huyu ambaye ni rafiki yetu, kwa nini asituachie tupige goli 10? Kwa sababu tukitai kwenye point, maana yake magoli yatusaidia. Kama yule rafiki yetu kweli. Mimi jana kwa mfano ningeona Yanga tumeshinda kwa magoli 7 au 8 ambao magoli hatujawahi kushinda kwenye ligi kuu, pengine ningezungumza hivyo, lakini kwa mechi nilivyoiona jana mpaka zile dakika za mwisho umeona wale watu walivyokuwa wanatuemea mpaka sasa, hapa goli inarudi. Kwa kifupi, mashabiki wa Yanga jana tumeondoka tukiwa hatujafurahishwa. Umeelewa?
Na kile ambacho mlikiona.
Na kile ambacho kulingana
Nini Diarra au
na sio Diarra, game ilivyokuwa inaenda, kwa sababu mimi mwenyewe niliamini kwamba mechi ile tunaweza tukashinda kwa magoli 4 mangapi, yani kwa clean sheet, lakini mwisho wa siku mechi imekuwa ngumu jioni na umeangalia mpaka game inaisha pale. Mimi nilikuwa naomba hata refa amalize mpira mapema. Kiukweli mechi ilikuwa ya ushindani na sijaona urafiki wowote, isipokuwa kama mwanzo mlivyozungumza hapa, pressure hii ni kwa sababu ya vilabu vya Simba na Yanga. Hii pressure ambayo tayari mtu ushampita kwa pointi 5, upande huu mwingine ndio unaotoa malalamiko mengi sana. Amehojiwa hapo msemaji wa Simba.
Masanzo?
Oh yes, yeye ana shida yote. Anakwambia yeye ndio game plan. Sasa unataka kumpangia rotation hii, hata nguvu mbili ipo vile vile. Kila game wanarudisha, wanabadilisha kikosi. Sasa wao nao ni branch letu.
Nani Simba?
Nguvu mbili wanabadilisha kikosi. Rotation ni kwa sababu tu wana nguvu moja wapi?
Simba nguvu moja.
Umeelewa? Wanabadilisha kikosi kila uchwao, lakini hakuna malalamiko hayo. Si vitu hivyo tumevizoea, na mimi binafsi hata kama ikitokea hicho kilichosemwa pia nafurahia. Nani anapenda vitu vya kazi kazi?
Okay, Meja anazungumza hivyo na tukijaribu kutazama kwa sababu kuna engo ambayo tulitazama sana Singida ambao walikuwa wanatajwa kama wahanga, kama waliingia kwenye hii mechi kwa ajili ya kupoteza. Na kuna vitu ambavyo tumegusa. Na kuna kitu kimoja tuligusa off-air kwamba kwenye mechi 4 za mwisho Singida wamedaka
Watatu.
Watatu.
magolikipa watatu. Hilo ni eneo jingine ambalo tunasema Singida wenyewe kama hawajitafuta. Lugha ya mtaani wanasema bado hawajielewi, hawajajipata.
Hawajajipata.
Kama unavyosema magolikipa watatu, magolikipa wazao wote hawajatoa clean sheet. Golikipa wa makubaliano maalum.
Makubaliano maalum Makubaliano maalum na Yanga.
Yule katoa clean sheet.
Yule ndo alitoa kwenye mechi ya jigi.
Clean sheet.
Kwa hiyo Singida ambaye tunamtaja hapa ndo tunarudi kule kule tulipogusa mwanzo. Wakati mnasema kwamba Singida kafanya rotation kwenye mchezo mkubwa, Masalanga mwenyewe kwenye mzunguko alikuwa anarudi mara ya pili kwenye michezo minne.
Yeah. Mita minne ya.
Minne.
Kwenye michezo minne Masalanga karudi mara ya pili.
Yeah.
Mara ya pili.
Maana yake kwa magolikipa michezo minne magolikipa watatu tofauti.
Watatu. Yeah.
Au ni Singida tunawazungumza. Sasa kwenye hiki Simba akishinda anabebwa na waamuzi. Tunaamini Ally Kamwe ameitwa kwenye kamati ya maadili kwa sababu ya comment kuhusiana na waamuzi.
Yes.
Yanga akishinda familia anapanga matokeo.
Anapanga matokeo.
Simba na Yanga kule waliko hawastahili Kwenye football hawana uwezo wa kuwa kule waliko, kwa sababu kesho Simba anacheza na Namungo,
Yeah.
Na Namungo.
Namungo ya.
yataibuka tawi lake, ndugu, familia, Mgunda yupo. Yanga jana kashinda, familia, ndugu yupo. Hawa mabwana hawastahili kuwa kule waliko, hawastahili.
Unajua kitu kimoja kuhusiana na mpira wetu, upangaji wa matokeo umebaki kama idea, ni notion ambayo ipo miaka na miaka, haijaanza jana wala juzi. Lakini kwenye kipindi cha hivi karibuni, kwenye hichi kipindi ambacho ushindani umeongezeka, kila mmoja katika namna ya kumfifisha mwenzie ametafuta engo hiyo hiyo ya upangaji wa matokeo kuonyesha kwamba yeye labda ni bora kumzidi mwenzie, lakini mwenzie anapata favor ya nje ya uwanja. Kwa sababu ligi, kwa mfano tukizungumza championship, misimu miwili tu nyuma hapa kulikuwa kuna watu wawili wamefungiwa, Ulimboka Mwakingwe pamoja na Kitumbo.
Na Kitumbo ya.
Huku chini hamna GSM, huko chini sijui hamna blunders nyingine, sijui mtu anadhamini vilabu vingi, Azim Dewji kule
Mzee wetu Azim haonekani.
Kipa kaingia Tony dakika 30.
haonekani, sijui nini. Huko chini hizi factor ambazo ziko ligi kuu kule chini hazipo, lakini hiyo notion, idea ya upangaji wa matokeo hata huku chini ipo.
Mechi
Meaning kwamba mzizi wa upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu upo, lakini haujaletwa na hivi vitu ambavyo tunataka kuviaminisha watu vimeletwa hivi sasa. Sio issue ya waamuzi wala sio issue ya udhamini. Idea ya upangaji wa matokeo inatoka kwenye mindset ya viongozi wetu tulionao wa mpira. Viongozi wanaoongoza mpira wa nchi hii wengi wamebase kwenye hiyo idea ya upangaji wa matokeo. Na ndio maana tangu miaka na miaka hapa klabu zikiwa zinacheza na Simba na Yanga, kipindi hata UJSM hayupo, kipindi hata kelele za waamuzi hazipo, ilikuwa ni kwamba viongozi, ikitokea team A inacheza na Simba, viongozi wa team A ambao ni mashabiki wa Simba wataambiwa wiki hii msije kambini. Kwa sababu gani? Hofu iko pale kwamba mkienda kambini mtapanga matokeo. Kwa hiyo na wachezaji pia wanakaguliwa simu kwamba usiongee na kiongozi fulani. Ukiongea na kiongozi fulani unaingizwa kwenye mkumbo kwamba umepanga matokeo. Meaning kinachotufanya leo hii tuongelee sijui udhamini wa timu nane, sijui tuongelee madhaifu ya waamuzi kama source ya upangaji wa matokeo, ni kukosa misingi sahihi ya sheria ya udhibiti wa upangaji wa matokeo.
Yaani in short, viongozi wetu hawana weledi.
Yeah, hawana weledi. Yeah.
Umesahau kulikuwa kuna kipindi kile Simba na Yanga dabi. Refa atangazwi mpaka asubuhi.
Mpaka yeah, kwa sababu yeah, hamna at that time GSM ya kuwepo wala nini, wala sijui hizi kelele za kuunga waamuzi, sijui waamuzi wanaboronga zikuwepo.
Hamna refa anayetangaza.
Kwa hiyo hii issue ya kukosa sheria ya udhibiti wa upangaji wa matokeo tangu kwenye foundation za huko chini ndio inayofanya watu sasa hivi wa justify kwamba jambo lolote ambalo litaenda kinyume na timu yao ni upangaji wa matokeo. Hizi issue za upangaji hazipo Tanzania tu. Upangaji wa matokeo upo dunia nzima. Ukienda Premier League huko upo, kwa sababu match fixing imefanya huyu mchezaji wa West Ham, Paqueta aliingia kwenye uchunguzi.
Lucas Paqueta.
Yes, kuna kina Zaniolo walifungiwa kwa sababu walikuwa na bet. Betting ni sehemu ya match fixing.
Ivan Toney.
Ivan Toney, hizo ni sehemu za match fixing.
Ivan Toney.
It means upangaji wa matokeo upo dunia nzima. Lakini wenzetu kuna ule udhibiti ambao wameuweka kwamba Jobato alishafungiwa.
Joe Barton naye alishafungiwa.
Wenzetu wameweka udhibiti kwamba personnel wa mpira kabla ya kupanga matokeo lazima ufikirie vitu viwili. Kwanza ufikirie career yako, pili ufikirie maisha yako. Kwa sababu China sasa hivi kuna kocha wa China miezi miwili iliyopita alihusika kwenye upangaji wa matokeo. Sasa hivi tunapozungumza na miaka 30 gerezani. Sisi hapa kwetu issue ya upangaji wa matokeo itaendelea miaka na miaka. Na kisha msimu unaofuata anatoka. Hata msimu utakaofuata GSM anaweza akatoka. Asiwepo kabisa. Msimu unaofuata tunaweza tukachukua uamuzi kutoka mataifa ya juu yaliyoendelea, lakini scenario za upangaji wa matokeo zitaendelea kwa sababu viongozi wanaoongoza huu mpira wamebezi huko kiasi kwamba ule weledi kutokana na kwamba haupo, kwa sababu wanaamini kwamba ninapanga matokeo, nitachukua pesa yangu, TFF itanifungia miezi 6, TFF itanifungia mwaka moja, nitarudi tena kazini, maisha yangu yataendelea sawa. Kungekuwa kuna ule udhibiti kwamba ukipanga matokeo straight ni criminal case, unafungiwa kwenye mpira, unaenda kuishi gerezani. Nakwambia hapa tungepunguza kabisa hizi kelele za upangaji wa matokeo.
Maana yake wanataka kuniambia kwamba Yusuf Kitumbo na Ulimboka haikutakiwa adhabu zao kuishia TFF tu.
Yeah. Kuishia kwenye TFF. Yaani leo tungekuwa tunaenda kuwatembelea Segerea, Keko, na kwambia upangaji wa matokeo watu wangeuogopa, kwa sababu hii ni kesi ambazo wenzetu wamefanikiwa kuzilimit kwa kutengeneza mazingira kwamba utatoka kwenye mpira umepanga matokeo straight, wewe umetenda kosa la jinai.
Nakumbuka kuna kesi moja, ile kesi kama watu watatukumbusha, ile kesi nafikiri ilifika mahakamani, zilisikika sauti, nafikiri zilikuwa hazina video, zilikuwa zinazungumzia asipande lipuli apande majimaji.
Voice note. Yeah. Maji maji.
Kama mnakumbuka ule msimu kwamba asipande lipuli
Yeah.
Kasuga samani.
apande majimaji. Ile ilienda, lakini nakumbuka ushahidi kwamba kwenye sauti Tutajuaje kama huu ni Omari Majani?
Utoshagi.
Au ule wa kutosha. Lakini nakumbuka kauli ya mzee wangu Omande Chama. Alisema hao hao wanaosema waamuzi wanapokea rushwa ndio hao hao wanaowasumbua waamuzi.
Yani ndo tunarudi kwenye ile essence ya weledi kwamba upangaji wa matokeo yawezekana usio kwa mashabiki, usio kwa huyu analeta udhamini, usio kwa waamuzi, upo kwa hawa viongozi wa mpira.
Hawa viongozi.
Kwa sababu leo ukimuuliza mwamuzi, tukikaa off mic na mwamuzi, mwamuzi atakwambia mimi nilifuatwa na kiongozi. Tushakaa hapa kwenye kiti nilichokaa mimi, maisha ikaa moja kati ya elite referees kwenye taifa hili. Tulimuuliza hapa off mic, akasema bana, viongozi wanakuja. Kwa hiyo viongozi wetu wakifanikiwa kuondoka na hii ideology za upangaji wa matokeo, tutakuwa tuna ligi hata mdhamini mmoja akidhamini vilabu vyote 16. Hii issue ya upangaji wa matokeo itakuwepo, kwa sababu mtu atakuwa anahofia kwamba okay, nikifanya upangaji wa matokeo nimetenda kosa la jinai. Tanzania tunajijua kwenye kuogopa jinai ni mstari wa mbele. Kwa hiyo tukisha tengeneza mazingira ya kuihofia hii jinai ya upangaji wa matokeo, I am sure tutabaki kwenye ligi ambayo hizi kelele hazitakuwepo.
TAKUKURU hapo. Bwana, tuondoke na kura za Kipenga Extra. Unaamini ligi yetu na upangaji wa matokeo, Omari Majani?
Ndio.
Unaamini ligi yetu na upangaji wa matokeo, Samuel Rashid Wakanda?
Kitumbo na Ulimboko amethibitisha, kwa hiyo jibu ni ndio.
Nabii Meja, kama shabiki na wanachama wa Yanga, unaamini ligi yetu ina upangaji wa matokeo?
Hapana.